Created with free version for non-commercial use.
Haleluya. Nyosha mkono yako juu. Sema asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Nakushukuru wakati huu na ufungua moyo wangu kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu. Amen. Na dakika chache tu kuna jambo la msingi nataka nikuwekee msingi mzuri. Kuomba pamoja. Amen. Tuko pamoja. Na hili jambo kama tunavyojifunza kuhusiana na kijana na njia za Bwana, tutakuwa tutaangalia tafsiri njia ya Bwana ni zipi. Daudi ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, yeye anazungumzia njia zake. Anasema neno lako ni na mwanga njia zangu.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Kwa hiyo njia zake ni zipi na njia za Bwana ni zipi, na kwa nini tunatakiwa kutembea katika njia za Bwana? Lakini nataka nikuwekee msingi kwamba tunapozungumzia njia za Bwana tunazungumzia uhusiano wa mtu na Mungu. Amen. Tunaposema njia za Bwana maana yake it's your relationship with God, namna ambavyo unahusiana na Mungu, kisha namna. Amen. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu anataka wewe uwe, vile ambavyo Mungu anataka wewe uishi, vile ambavyo Mungu anataka wewe ufanye. Kwa hiyo ni swala la uhusiano wa mtu na nani? Na Mungu. Uhusiano wa mtu na Mungu. Sasa tukimzungumzia Kristo kama njia, kweli na uzima, Yohana sura ya mstari wa 6. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Kwa Yesu Kristo kama njia, kweli na uzima. Kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari wa 6 anasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Fungua kila mmoja pale tusome haraka kwenye Yohana 3:16. Yohana 3:16. Yohana 3:16. Tumeshafungua? Tusome pale, tusome 1 2 3. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe uzima wa milele. Sasa rudia tena kusoma, lakini pale kwa mwanae wa pekee, ondoa mwanae wa pekee, weka akaitoa njia. Amen. Au akamtoa njia ya pekee. Twende. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akaitoa njia ya pekee ili kila aiaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapozungumzia kama uhusiano na Mungu ndo njia za Bwana, maanake Kristo au Yesu ni njia ambayo inafahamika au inapokelewa kwa imani.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Maanake huwezi ukaifahamu njia ya Bwana ni ipi kama bado hujaamua kuamini katika Bwana. Na ndio maana mtu ambaye anaishi nje ya Kristo hawezi akasema anaenda kwenye njia ya Mungu. Nje ya Kristo, yuko nje ya njia ya nani? Ya Bwana. Amen. Kwa hiyo hawezi kufahamu. Mwanzo mzuri wewe kufahamu kwamba sasa anaweza kuanza kuishi kwa kutembea kwenye njia za Bwana ni kumpokea Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo njia ya pekee iliyotolewa ili kila aiamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Unaona, anasema kila aiamini asipotee, manake kuna mahali inatupeleka, manake kila anayefuata hatapotea. Kuna mahali lakini mtu akikosea hii njia atapotea. Amen. Ataenda mahali ambapo sipo anapopaswa kwenda. Kwa hiyo ni swala la uhusiano wa mtu na Mungu kwanza. Amen. Ni swala la uhusiano wa mtu na Mungu kwanza.
Created with free version for non-commercial use.
Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4. Sura ya 15 mstari, fungue pale. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4. Tusome. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo Kristo anasema kaeni ndani yangu, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Sasa tuseme wote, njia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo sasa tuna njia za Bwana, manake kuna namna ambayo unapaswa kumfahamu Mungu.
Created with free version for non-commercial use.
Tuko pamoja? Sababu tunapoongelea hapa, nisikize kwa makini. Namba moja kwenye hilo andiko, unapaswa kumfahamu Yesu Kristo. Soma kuelezea. Soma tena, anasemaje? Namba moja, unapaswa kumfahamu Yesu Kristo ndani yako. Amen. Yaani manake you have to get to know who is Jesus in me. Yesu Kristo ni nani ndani yako. Na hapa tunaposema get to Jesus in you is experiencing him. Ni kuweza kuona uhalisia wa Kristo Yesu ndani yako. Amen. Yaani ukisema Kristo, mimi nakaa, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Maanake lazima tumfahamu kwanza Yesu Kristo ni nani ndani yetu. Amen. Lakini jambo la pili, lazima sisi tujifahamu ni nani ndani ya Yesu. Who are we when we are in Jesus? Tukiwa ndani ya Kristo sisi ni kina nani? Maanake lazima ufahamu. Unaweza kusema Yesu anakaa ndani yangu, lakini usisahau unakaa ndani ya Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Sasa unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yako. Kwa tafsiri rahisi ni kwamba wewe ni umoja na Kristo. You are one with Christ. Maana Paulo anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sasa huko kuwa ndani na kuwa ndani ni kuungwa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hapa maana yake tunaposema njia za Bwana maana yake ni zaidi ya hapo. Kwa sababu kwenye Isaya kule, nabii Isaya anasema Mungu anasema mawazo yangu sio mawazo yenu. Hiyo ni kwenye Agano la Kale. Amen. Maana yake ni kweli wanadamu mawazo yao sio mawazo ya Mungu, lakini tunapokuja kwa watoto wa Mungu, maana yake mawazo ya Mungu ni mawazo yetu na njia ya Mungu ndiyo njia zetu. Kwa sababu hatuchukui hatua yoyote isipokuwa Mungu ametuelekeza kuchukua hiyo hatua. Kwa hiyo tunapozungumzia kufahamu njia za Bwana ni upana sana. Ni ile kumfahamu Yesu Kristo kwa undani. Amen. Kumuelewa Kristo ni nani kwenye maisha yako na wewe kujielewa nani ndani ya Kristo.
Created with free version for non-commercial use.
Sasa ufahamu ndio jambo la msingi ambalo mtu anapokuwa ameshaokoka analihitaji. Ndio maana mtu anapookoka anaanza kupewa cheo cha kwanza, anaitwa mwanafunzi. You are the disciple of Christ. Maana yake you have to desire to learn. Lazima ukubali kujifunza, uwe na shauku ya kujifunza. Kwa hiyo kama unajifunza, maana yake ni swala la kufahamu. Ulipokuwa kabla hujaamini kuna mambo ulikuwa hujui, lakini ulipoamini sasa kuna mambo unapaswa kujua. Amen. Ndio maana ni ajabu sana kama mtu ni mchanga ameokoka akaja kanisani na wakati mafundisho anafundishwa akasema mbona sijaelewa, sijawahi kusikia fundisho kama hilo. Hatukufundisha. Amen. Tunafundisha vingine ambavyo hujawahi kusikia. So don't doubt teaching. Usiwe na hofu na mafundisho kwamba hiyo nini, mbona sijawahi kusikia hata mhubiri wetu anasema hujawahi kusikia, lakini unasikia sasa kwa sababu unatakiwa kujua. Amen. Kwa unapookoka, unapokuwa mwanafunzi unaanza kufundishwa, maana yake ni ufahamu wako unatengenezwa. Sasa watu wengi baada ya kuokoka huwa hawaja, hata wale waliokoka sio wamerudi nyuma, ni kwa sababu hawakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na wao ni kina nani ndani ya Yesu na Yesu ni nani ndani yao.
Created with free version for non-commercial use.
Ndio maana mtu alikoka alipoambiwa na mtu nitakuloga, aliogopa. Lakini kama angekuwa na ule ufahamu kwamba Yesu Kristo yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Yesu, mtu anawezaje kuniloga? Sasa nataka nimalizie kwa kusema hivi. Tunapozungumzia uhusiano wa mtu na Mungu na kumfahamu Yesu Kristo, hapo ndo unaweza kutembea katika njia za Bwana. Kwa maana yake tunasema ni kufanya kwa namna ya kiungu, the ways. Amen. The way of, yani kufanya ile kwa namna ya kiungu, kwa namna ya kimungu. Utaweza kufanya ukiwa umemfahamu. Kwa sababu Yesu Kristo anawaambiaje wale Mafarisayo? Mwapotea. Amen. Kwa nini? Kwa sababu hamyajui maandiko wala wa Mungu. Hamjui maandiko. Kwa nini watu wanapotea? Kwa sababu hawajui. Kwa hiyo kutokujua kunawafanya watu wapotee. Mwapotea kwa sababu hamjui. Sasa mtumishi wa Mungu Bishop Oyedepo siku moja alisimama madhabahuni akasema, leo nitahubiri kwa kifupi.
Created with free version for non-commercial use.
Nahitaji nikitoka hapa nipate muda wa kupumzika kwa sababu nilikuwa niko kwenye maombi ya masaa 36 ambazo ni siku ngapi? 3. Amen. Kama siku tatu, si ndivyo? Moja na nusu. Siku moja na nusu. Masaa 36, siku moja na nusu. Masaa 30 na ngapi? Na 6. Sasa nataka tujiulize hivi. Yule ndugu Bishop Oyedepo ana ndege za kwake Za kwake. Yaani ukisikia ndege sio ya Tanzania, yaani za kwake. Yaani kama vile Tanzania wanavyopambana kupokea ndege, yeye ana za kwake. Amen. Za kwake binafsi. Ile kama ambavyo una baisikeli yako unaweza ukatoka nje ukaiangalia angalia, nitembee kidogo mjini, yeye ana ndege yake, anaweza akasema hem tupande ndege kidogo tuende hapo mbele, alafu tutarudi. Ndege yake. Ana helicopter. Birthday moja tu aliletewa zawadi za magari, maana ana washirika 500,000, kanisa linaweka watu 50,000.
Created with free version for non-commercial use.
Ana washirika 500,000 Nigeria tu. Kwa hiyo kuna siku birthday yake kila mtu alikuja na zawadi ya baba, wakatokea watu 200 wote wakaleta magari, zawadi za magari. Na huwezi ukampelekea babako gari bovu, maana yake alikuwa magari mazuri. Amen. 200. Ana hela, ana makanisa all over the world, kila mahali. Nafikiri hata kama inawezekana wewe nazichapo yupo. Amen. Makanisa kila mahali ya Winner anayo. Ana chuo cha Biblia, ni mwandishi wa vitabu, ana hela ya kutosha, lakini anaomba masaa 36. Alikuwa anaomba nini? Amen. Kwa sababu unapotaka kujifunza njia za Bwana, tunapojifunza unapaswa kuwa na shauku kitu ambacho ni zaidi ya kibinadamu au ni kile ambacho fedha inaweza kununua. Amen. Nataka you must have desire, you must desire something which money cannot buy. Kwa sababu wote hapa inawezekana unahisi kitu kikubwa unachotaka ni niwe na pesa, niwe tajiri. Sasa huyu mtu ni tajiri, lakini anakuomba siku ya masaa 36.
Created with free version for non-commercial use.
Manake kuna kitu ambacho alikuwa anakifungia na kukiombea zaidi ya fedha, zaidi ya umaarufu, zaidi ya mali. Na ukifika kwenye hicho kiwango ndo tunasema unamjua Bwana. Kuna mtu alinitumia message this week. Alinitumia message nafikiri nikiwa safarini, akaniambia sitaki kusikia mambo ya Mungu tena. Naacha. Alikuwa ananifuatiliaga tu kwa mtandao. Nikamwambia nini? Nimeomba sana. Ni Mungu gani ananiacha bado nateseka? Manake wewe umemweka kwenye kipimo Mungu kwamba uzuri wake ni kukupa fedha. Umemweka kwenye kipimo kwamba uzuri wa wokovu ni mimi kuwa na magari na nyumba, na hiyo sio wokovu. Amen. Lazima uwe na kitu ambacho unajua, ufike kwenye kitu ambacho unafahamu hakuna kinachoweza kunitenganisha na Yesu. Amen. You must reach to the level that you understand nothing can separate me with Jesus. Yaani kuna namna ambayo nimeunganishwa na Bwana, ni roho moja naye, na hakuna kinachoweza kunitenganisha. Nini kitakufanya wewe hata ukiwa bilionea hapa kama uendelee kuomba, uendelee kufunga?
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Yule mtu ana hela, hakuwa kwa sababu ana watu. Amen. Hakuwa anaomba watu, Mungu nipe watu, tayari anao. Kila mmoja wetu hapa unapaswa kufahamu, tunapozungumzia uhusiano wa mtu na Mungu ni zaidi ya kuwa na vitu. Amen. Uhusiano wa mtu na Mungu ni zaidi ya kuwa na vitu. Kama Yesu alivyosema, itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Maana Yesu alituonyesha ushahidi hapo, kuna uwezekano wa mtu akaupata ulimwengu wote. Lakini tatizo ni ukiupata wote afu huna Yesu, itakufaidia nini? Amen. Kwa hiyo sasa wewe tamani kuupata wote ila uwe na Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Amen. Sasa mtumishi, nimekupa ushuhuda, nimemalizia na ushuhuda. Aliomba.
Created with free version for non-commercial use.
Amen. Lakini nini? Maana nilikuwa nimejifunza hilo jambo, nikataka kujua kwa nini anaomba, anaomba nini? Ila Bwana aliniletea lile la Mhubiri 3:1. Kila jambo lina majira yake. Amen. Na kila kusudi chini ya nini? Na wakati wa kila kusudi chini kila jambo. Manake nikagundua moja, tunapojifunza, nakuja kuelezea, tunapojifunza njia kuna kitu kinaitwa muda. Amen. Yaani kwa mfano ukimwambia mtu pita njia hii hapa, hii nitatumia ni fupi. Kuna kila njia ina gharama ya muda. Amen. Ina gharama ya nini? Ya muda. Njia ndefu au fupi, nipite ipi? Kila njia ina gharama ya muda. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu Oyedepo, kuna kitu alikuwa anataka kuona, na hicho kitu alikuwa anataka kuona ni things beyond time. Amen. Vitu nje ya muda uliopo. Manake alitaka kuwa na nini? Mamlaka ya kutawala majira. To have authority, ability to dominate and season.
Created with free version for non-commercial use.
Wewe uko hapa lakini haujui litakalotokea kesho. Hilo ni tatizo. Hilo ndo linakufanya ukipata pesa leo unahisi umeshapata kila kitu. Lakini kama kuna kitu ambacho unahitaji kujua unapofahamu njia za Mungu, ni kufahamu wakati unaokuja kabla hajaja. Amen. Ni kufahamu yatakayotokea kabla hayajatokea.
Haleluya. Lazima ujue kwenye muda huu nitafanya nini, huu muda. Kwa hiyo unajua kabisa ninapoenda ni wapi na nitatumia muda gani, kwa sababu tayari muda, kama utatumia muda tofauti, utafika mahali ambapo unataka kufika kwa muda ambao haukupanga kufika. Amen. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukatafuta kitu kwa muda mrefu ambacho utakiwa kupata kwa muda mfupi, ukahangaikia jambo la miaka mitatu ambalo utakuwa ulipata ndani ya mwezi mmoja. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nahitaji kuhusiana na wewe katika kiwango ambacho hakuna cha kunitenga na wewe, katika kiwango ambacho sitaweza kuona hauna umuhimu tena, katika kiwango ambacho nitaendelea kukuamini, kukutumaini na kufuata maagizo yako siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Created with free version for non-commercial use.
Hebu kwa dakika moja omba. Bwana Yesu, ninao shauku ya kuyatawala majira na kufanya mambo nje ya uwezo wa kibinadamu, nje ya akili za kibinadamu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninahitaji kuhusiana na wewe katika kiwango ambacho hakuna kinachoweza kunitenga na wewe Bwana, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Si dhiki, si udhia, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa kuwa nimeungwa pamoja nawe, mimi ni roho nawe. Lepakada haseketeke majataladaba lebrahazukutekila antalagira lerele hajile bahase lemandala kadagabahazo libra katokuja katalagade lijete zehidi gajia raleso prelina maantakada shata katalagadila lebra katalagaya kuyahaza katalakade mashatara lahaza maanta adoja braide lekasoto kojagadia lebra azokotokozia malika lahazoto jeketegia marele hezoto jakatalagadaga.
Created with free version for non-commercial use.
In the name of Jesus Christ. Sema katika jina la Yesu. Nini kinatokea unapompa kipaumbele cha kwanza Mungu? When you desire God, God will give. When you desire God, things will desire for you. Amen. Ukiwa una shauku na Mungu, ukiwa unamtaka Mungu kuliko chochote, vitu vyote vitakutaka wewe. Changamoto ni kwamba mtu anaanza kutaka vitu, na tunasema Mungu ni juu, vitu ni chini. Kwa hiyo ukianza kutaka vitu, maana yake umemwacha nani? Mungu. Vitu utavipata kwa sababu vitu vinapatikana hata kwa nguvu za kawaida. Hata jambazi akifanya kwa bidii anapata hela nyingi. Amen. Hata jambazi akifanya kwa uaminifu anapata hela nyingi. Lakini ukiinama unamsahau nani? Lakini ukimfuata Mungu vitu vinakufuata wewe. Kwa nini? Kwa sababu hata vitu vinamheshimu nani? Mungu. Daudi anasema nchi na vitu ni nini? Ni mali ya Bwana. Vitu vyote vinamtazama Mungu. Mambo yote hapa nimetolea vitu, sio fedha tu.
Created with free version for non-commercial use.
Maana hata umaarufu, watu wanataka na mimi nijulikane, na mimi niwe hivi. Mtazame kwanza nani? Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeinua. Amen. Shangilie Bwana Yesu.
Created with free version for non-commercial use.